Bana, karibu sana kwenye dimba la kimichezo kutoka hapa Chapesa TV kuhusiana na habari za kimichezo yaliyoweza kujili usiku huu mzito kwelikweli. Klabu ya Wekundu Msimbazi Simba wamefanikiwa kumtangaza kiungo mshambuliaji wa klabu ya AS Vita aliyekuwa akiitumikia klabu hiyo ya AS Vita kutoka kule nchini Kongo, na Simba wamefanikiwa kwenda kumsajili mchezaji Elia Mpanzu na usiku huu wameweza kumtangaza Elia Mpanzu. Lilikuwa ni swala tu la muda tangu pale ambapo Simba walipokuwa wakianza kumnyemelea ama kumuhitaji kwenye klabu hiyo. Simba wamefanikiwa kwa dili hilo baada ya Elia Mpanzu kumaliza mkataba wake kati ya klabu yake ya AS Vita kutoka huko nchini Kongo. Kwenye mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika, Simba aliweza kupata ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Al Ahli Tripoli. Kwenye mchezo huo Elia Mpanzu alionekana hapo katika viunga vya uwanja wa Benjamin William Mkapa akiambatana na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again Muhene. Tangia hapo ilikuwa ni swala tu la muda klabu ya Simba kuweza kufanikiwa kumsajili Elia Mpanzu. Waswahili walikuwa wanasema swala la Elia Mpanzu kusajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba imekuwa ni swala la muda. Mpanzu alikuwa akiitumikia AS Vita, moja ya mchezaji bora kweli kweli ambayo Simba wameweza kufanikiwa kuisajili namba hiyo. Mpanzu kiungo mshambuliaji mwenye uwezo wa kutumia miguu yote miwili, ana uwezo wa kutumia mguu wa kushoto na mguu wa kulia, lakini Elia Mpanzu ana uwezo wa kwenda upande wa kushoto na upande wa kulia kuwa kama kiungo mshambuliaji, lakini tu sio tu kiungo mshambuliaji, pia Elia Mpanzu ana uwezo wa kucheza kama nyuma ya striker, kwa maana kwamba namba 10 behind striker. Moja kati ya sajili bora kweli kweli ambapo klabu ya Simba wameweza kufanikiwa kumsajili kwa Elia Mpanzu. Kocha Fadlu Davids aliweza kuiandikia barua klabu hiyo ya Simba kwenye ripoti ya kusema kwamba anahitaji mchezaji kumpata kaliba ya Elia Mpanzu, kwani ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mchezaji mwenye ubora uliokithiri. Fadlu Davids aliliona hili baada ya ripoti ya kwanza klabu ya Simba kwenda kumsajili kwa Joshua Mutale. Joshua Mutale raia wa taifa la Zambia, na Simba waliweza kumsajili Joshua Mutale akitokea klabu ya Power Dynamos hapo nchini Zambia. Huduma ya Joshua Mutale imekuwa ndogo tofauti na vile ambavyo ilivyokuwa ikikadiliwa hapo awali. Kocha Fadlu Davids amesema kwamba anahitaji huduma ya mchezaji mwenye kasi zaidi, mchezaji mwenye maarifa, mchezaji mwenye mikimbio iliyokuwa kithiri twiga jangwani. Mambo yameenda kuwa mazuri kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na leo umefanikiwa kumtangaza Elia Mpanzu. Mpanzu amesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba takriban ya miaka 2. Kandarasi ya miaka 2 amekabidhiwa kwa Elia Mpanzu kwenda kuitumikia miamba hiyo ya Afrika Mashariki na Kati. Mnyama mkali mwituni, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamefanikiwa kuinasa saini ambayo iliyokuwa ikitakiwa na majirani zao. Klabu ya Dar es Salaam Young African, moja kati ya watu nao pia walikuwa wanahitaji huduma ya Elia Mpanzu kwenda kuitumikia klabu ya wananchi. Simba wamefanikiwa kuikamata dili hilo baada ya Elia Mpanzu kusema kwamba hapo awali Mpanzu alifatwa na mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah Try Again huko nchini Kongo. Klabu yake AS Vita walikana na wakugoma kabisa kuhitaji kumuuza kwenye klabu ya Simba. Klabu ya AS Vita wakachukua hatamu na kumpeleka hadi nchini Genk kwa ajili ya kufanya majaribio. Majaribio ya Elia Mpanzu Yalionekana kufeli na kugonga mwamba. Baada ya hapo, Elia Mpanzu akarejea moja kwa moja mpaka nchini Tanzania kuja kuzungumza na klabu ya Simba. Kabla ya Elia Mpanzu kuzungumza na uongozi wa klabu ya Simba, Elia Mpanzu aliondoka jijini Dar es Salaam kurudi kwao Kinshasa nchini Kongo. Muda mchache kaka wa Elia Mpanzu alitoka nchini Kongo na kufika nchini Tanzania kuja kuzungumza na viongozi ama uongozi wa klabu ya Simba. Kaka wa Elia Mpanzu baada ya kuzungumza na uongozi wa klabu ya Simba kuweka fedha mezani kuhitaji huduma ya Elia Mpanzu. Sasa baada ya hapo kaka alipokubali dili hilo la Elia Mpanzu kusajiliwa na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, uongozi wa klabu ya Simba ulikaa chini na kuweza kumtumia tiketi kutoka taifa la Kongo mpaka nchini Tanzania kuja kujiunga na miamba hiyo. Simba wamefanikiwa dili hilo kumsajili Elia Mpanzu kwa miaka 2 na fedha iliyokuwa nyingi kweli kweli. Hii ni burudani na ya kimichezo kutoka hapa.